Ni mechi nyingine kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge ambayo inaikutanisha Young Africans pamoja na KMC ambao wenyewe tunawaita wenye nyumba wanakutana na mpangaji wake. Ni KMC FC na Young Africans. Mechi ya leo, mechi ya NBC Premier League, mchezo wa 19 kwa Young Africans. Leo ndo tunaenda kuangalia. Hii ni Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Tunaungana kwanza na mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu kwa ajili ya kufuatilia mchezo huo wa NBC Premier League. Mambo vipi? Niko na Jeba, huyu ni shabiki wa Young Africans. Mambo vipi?
Safi, habari ndugu yangu.
Safi, mzima?
Mimi mzima.
Naona mapema sana.
Mapema sana, na hii ni dalili njema unapoona mtu anawahi mapema kama alikuwa labda anadaiwa kodi kwa mwenye nyumba wake, basi akenda mapema kulipa, kuna busara sana kwa mlipaji. Labda tu niseme katika upande wa mpangaji na mwenye nyumba, mara nyingi sana mwenye nyumba unufaika katika upande wa fedha za mpangaji.
Mwenye nyumba
Kwa hiyo ina maana huyu mpangaji anastahili sana kupewa heshima, na huyu ndo anampa jeuri mwenye nyumba.
Ndo anampa jeuri akiwa ndo Young Africans.
Yanga Afrika.
Tunaona hapa mkononi umeandika kwamba wana Yanga msiogope.
Ndio.
Umeona? Kwa nini wana Yanga msiogope?
Maliza na huko kidogo.
Oh, daima mbele nyuma mwiko.
Hii asante. Hii kwa nini nimeandika hivi? Nikimaanisha kwamba kuna vitisho vingi, kuna mikwala, kuna mbwembwe zinazofanywa na majirani, marafiki na kadhalika na kadhalika.
Kumbe mnapewa mikwala eh?
Mikwala tu.
Mnapigwa mikwala mingi.
Wanashindwa kujua kama unampiga mikwala mwenye uwezo, akikupiga ngumi moja tu utakaa.
Wakina nani wanaopiga mikwala?
Mara sana watumia
Mpaka wewe leo unakuja kuwapa matumaini kwamba wasiogope.
usiogope, kwa sababu mikwala mara nyingi sana huko mitaani. Eti mwenye pointi moja anaonekana anatengenezwa mazingira aonekane ni mbora zaidi kuliko mwenye pointi mbili. Kwa mfano, leo kama hapa tulipo, mechi ya leo tunakwenda kucheza. Hii mechi Yanga tukishinda sisi tutasimama kwenye pointi mbili. Sawa, kwa sababu huyu tunamtafuta kasimama na pointi moja.
Anawashinda pointi moja. Ambaye ni mnyama.
Ametuongoza pointi moja. Na huyo mimi kuita mnyama na kama kumtukuza mdudu.
Ni mdudu, sio mnyama.
Mdudu. Asa mnyama gani? Mbona tunaona wanadamu ndio wanasimama? Mimi nashangaa sana watu huko mitaani ukiita mnyama mnyama anakasirika.
Kwa hiyo aliyosimama pale kileleni ni mdudu.
Mdudu tu bwana. Kwa sababu mnyama yani ukipenda unaweza kumuita mnyama, ukipenda unaweza kumuita mdudu. Wenyewe wengine mpaka wanaandika kwenye mabango, kwenye nani, kwenye vijiwe vyao, mdudu, mdudu mkali sijui nini.
Mdudu mkali.
Mdudu. Yani wana vitu kama hivyo, lakini sio vya kuvitukuza sana. Mimi napenda kutumia kwamba huyu ni Simba Sports, napenda kuwataja tu kwa nafasi yao. Sio kwa kuwatukuza, kuwataja tu mimi mnyama sijui nini wenyewe sio mnyama mwingi.
Kama umewatukuza fulani hivi.
Kama kuwatukuza, kwa sababu mwanadamu kumuita mnyama, mimi nasema basi hawastahili kuwepo Dar es Salaam, waende mapolini huko kama ni wadudu, kama ni wanyama. Sawa bwana. Point yangu ni nini ya mchezo wa leo? Ni kwamba kweli tunaendelea kupokezana kijiti katika upande wa nani anayekaa kwenye nafasi ya kwanza katika ligi ya NBC Premier League. Sawa? Sasa basi, kweli amekalia kiti kwa pointi yake moja, na sisi tunataka tukalie kiti kwa pointi zetu mbili ambazo tutakuwa tumemzidi yeye. Okay, pointi yangu zaidi ya kujivunia mchezo huu wa leo, sisi tunachohitaji ni pointi tatu ambazo zitatupa nguvu ya kufanya hayo. Lakini pia kama ataingia kwenye mfumo huyu KMC, sisi hatuangalii kwamba yeye ni mpangaji nani, sisi mwenye nyumba wetu, sisi tutafanya kinachotugharimu na kinachoturuhusu kufanya, kwa sababu wingi wa magoli pia nao una tija yake.
Ametoka kumfunga Singida Black Stars kwenye uwanja huu, uwanja wake wa nyumbani. Wewe ametoka kushinda huyu KMC unayemsema wewe mwenye nyumba.
Kafunga.
Umeona eh? Lakini Young Africans ametoka kutoa draw ambapo amepoteza pointi 2 kule Isamuyo kule na JKT Tanzania.
Samuel ndio namna.
KMC anakuja na confidence ya kutosha kwenye mchezo huu kwa maana mechi iliyopita ameshinda. Ila Young Africans ni kama ametoka kujeruhiwa. Unatuambia nini?
Sasa katika kipengele hicho niseme mwenye hasira unafikiri ni nani hapo? Ni Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika atakuja na confidence, yani japokuwa ndio confidence ya KMC kwa sababu kashinda. Ila Yanga atakuja na confidence kwa mkono kwamba kwa nini apoteze kila mechi kwa staili mbalimbali, apoteze kwa sare, apoteze kwa kufungwa wakati mwingine kama alivyocheza vile Tabora na wengine. Sawa? Pana kitendo hichi kinakera sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kabisa kurudisha heshima ya Yanga Afrika katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo sisi tuangalie amemfunga na amemfunga mtoto mwenzie. Sisi ni wakubwa na tunarudi kwenye kiti chetu. Sasa hivi tunafikiria namna gani tutapata nafasi ya kukaa kileleni. Sawa? Hatuangalii tunakutana nani. Sawa? Hatuangalii tunakutana na nani. Kwa hiyo kama tuangalie tunakutana nani, sio KMC, yoyote tungekutana naye, sisi tunawajibika kumfunga ili tupate point. Sio sare kama ulivyofikiria, sio kufungwa. Hiyo wazo sisi alipo hapo.
Japokuwa mpira una matokeo matatu, hilo tunafahamu.
Bado unawapa matumaini wana Yanga wenzio. Unajua mimi nimebakia kwenye mkono wako hapa, wana Yanga msiogope.
Wananga msiogope.
Unawapa matumaini. Kuna nini?
Msiogope. Hichi kipengele hichi msiogope kwa sababu makelele yanayopigwa mitaani ni makubwa sana. Kuna timu hii inajiona kama wao washafikia lengo, washakuwa mabingwa. Hata hii timu ya leo kama nao kuna maneno ya kikejeli waliongea, wanajiona kwamba washachukua pointi 3 na hali ya kuwa ni bado. Sawa? Wasitufanishe sisi na timu zingine ambazo wamecheza nazo.
Kwa jeuri kubwa umeandika Yanga bingwa 2024 2025.
Asante. Na kwa nini unajua nimeandika? Kwa sababu nikitazama naona Yanga bado inatakiwa hiyo bingwa. Kwa sababu ya kwanza hii hapa. Mpaka sasa hivi Yanga amepoteza michezo miwili ya kufungwa. Sawa? Sare nafikiri watu moja si mbili, mtajua wenyewe na habari. Sasa basi, hii michezo miwili ya kufungwa alikuwa Yanga kashapoteza pointi 6 hapa. Itakiwa huyu ambaye atakuwa juu yake, kwa sababu Yanga kapoteza pointi 6, itakiwa asimame na pointi 6 kibindoni alizopoteza nani? Yanga Afrika. Lakini sio hivyo, na kama hivyo sivyo, kasimama na pointi ngapi? Moja. Sasa moja na leo naishusha, na siku nyingine nitashusha, siku na kutakuwa na mechi ya kukutana baina mimi na yeye. Achana na hizo tutakazocheza ambazo wao hatujakutana. Nitakaocheza baina mimi na yeye. Sio kitu kidogo. Kwa kifupi niseme waongee mikwala yao, lakini bado message itabaki pale pale. Naomba mpige kamera, angalia hili neno, lipige vizuri. Yanga, wana Yanga msiogope. Wana Yanga msiogope.
Tumalizie na swala la Baleke bwana. Inaonekana kama Young Africans bado kuna mafukuto mengi. Baleke ametoka hadharani na kusema kwamba anaidai Young Africans baadhi ya fedha ikiwemo ya mkataba na ya kuterminate mkataba wake, yani ya kuvunja ule mkataba wake. Inaonekana Young Africans kuna mambo mengi yanafukuta.
Okay, mimi
Na nyinyi mmepokeaje hayo maswala?
hapana, mimi niseme mimi bado halijawa official kwangu, na kama halijawa official kwangu siwezi kusema mengi katika kipengele. Na vile vile mimi sio msemaji wa club.
Wewe ni shabiki, unapokeaje?
Mimi ni shabiki.
Unajua Young Africans walikuwa na utulivu wa kutosha, kwa kuna utulivu misimu yote hiyo ambayo mlikuwa mabingwa. Lakini msimu huu kama utulivu unakosekana, mara kocha ameondoka, mara ameiba kocha kule Singida, mambo ni mengi kidogo.
Hii ni mitazamo, hakuna kocha ambaye aibiwa nafikiri, kwa sababu angeibiwa kocha tungesikia kwamba kaibiwa na vitu vingekuwa wazi wazi. Hizo ni mitazamo ya watu ili kushusha brand ya Yanga, lakini nawaambia hawawezi kushusha brand ya Yanga kwa ajili ya hii mitazamo yao. Hii mitazamo yao finyu kabisa. Hii ni ya mtazamo ya akili zilizoganda. Sasa niseme hivi, tukija katika upande wa Baleke kwa sababu haijawa official, mimi naamini tutakuwa na sei itakayotolewa na msemaji wetu wa Young Africans Sports Club kuhusiana na Baleke.
Baleke.
Tutasikia. Tukishasikia tukikutana tena kwenye vyombo vyetu vya habari tutatoa maelezo na nyinyi mtatosheka na mtafurahi. Sawa.
Young Africans anashinda mchezo leo.
Huyu unatakiwa, yani Yanga huyu anashinda na kimtazamo tu. Kwa mapesi atakuwa utambue kwamba Yanga atakuwa ashinde. Kwa sababu asiposhinda hawezi kufikia lengo. Sawa. Kwa hiyo atakiwa huyu mchezo huu ashinde kwa magoli mengi, ashinde kwa goli moja, yani atakiwa apate pointi ngapi? Hizi ili aendelee kumwekea naye kumrudishia mkwala yule anayetokea mkwala kwa pointi yake moja.
Jeba, shukrani sana, tutakutana mpira utakapotamatika.
Asante ndugu yangu.
Sawa.